Azam FC wanatinga katika hatua ya nusu fainali. Michuano inaendelea hapa Zanzibar katika uwanja wa Amani. Ni Mapinduzi Cup kwa ajili ya kuadhimisha ile siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Azam FC walikuwa katika hatihati ya kuingia au kutokuingia. Mguu mmoja ulikuwa ndani, mwingine ulikuwa nje. Walitakiwa kupata ushindi wa magoli matatu au wakipata matatu na wale wakifunga moja inabidi wapate zaidi ya matatu kwa ajili ya kutinga katika hatua ya nusu fainali. Full time 3-0. Shabiki wa Azam FC anazidi kunenepa tu. Una muda mwingi sana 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 kukaa Zanzibar
Sio muda. Mimi nakuwa najifahamu, nikija huku najua kitu gani nachokuja kukifanya.
eh? Sasa ilikuwaje mechi ya kwanza?
Sasa mechi ya kwanza, mechi timu ngapi zimecheza mechi ya kwanza? Simba nani nani? Mechi za kwanza unajua tena bwana. Watu wamechoka, wamekuja siku moja, wamepanda miboti nini nini. Wamechoka, wamerelax kidogo tu. Lakini mechi hapa tulikuwa tunajua tushapumzika vya kutosha. Unajua kitu gani cha kufanya?
Kitu gani leo kimefanyika kwenye kikosi cha Azam FC hadi kupata ushindi wa magoli matatu? Ni magoli mengi tangu mashindano yaanze. Nadhani ni Azam FC pekee ndio wameweza kufunga magoli hayo kwenye mchezo mmoja.
Hili lilikuwa linawezekana toka mwanzo wa Mapinduzi. Sema sisi tulikuwa tunatizama ule uzao wao tu. Sisi tukaharibu ligi bure, tulikuwa tunaweza kumfunga mtu 6, 7 hata leo umeona.
We.
Lakini kwa tunamwambia tu Dube uende kiasi, kifika magoli matatu inatosha. Usiongeze zaidi hayo.
Lakini Dube hajafunga leo.
Na ndio maana kwa tunamwambia, sababu Dube tulimwambia zamani mimi kwamba waachie wenzako. Wakipata magoli kizidi zaidi hapo sababu utaitoa ligi yenyewe, utaitoa utamu. Lakini kusema la kweli kwa mpira uliochezwa sasa kila mtu karizika. Mpira ulikuwa uko very good, yani uko una utamu wake, huwezi hata kusimulia utamu wake.
Pasi man of the match, mchezaji bora wa nidhamu zinadondoka kwa Azam FC. James Akamiko na Abdul Suleiman Sopu.
Sasa umeona amekosea, si umeona yani mambo yaliyofanyika pale yalikuwa na makosa yale.
Lakini mngetolewa leo. Mlikuwa mnapanda boti moja ambao watacheza saa 2:15 leo.
Sasa wewe msema ukweli. Wewe pale toka ule mpira unaanza, kuna mtu akunitoa pale mimi? Wewe zungumza leo ukweli wenyewe, toka pale ule mpira unaanza tu. Pale kwa kuna mtu akumtoa Azamu pale. Haki Azamu usimpigie mahesabu ya kutolewa, mpigie mahesabu ya kukaa. Hesabu ya kutolewa kwa kila rahisi tu Azamu anatolewa.
Lakini aliyemtoa Simba kwenye mashindano haya mnakwenda kukutana naye kwenye nusu fainali.
Kama nani alimtoa Simba?
Unaionaje? Aliyemtoa Simba umemsahau?
Nani?
Mlandege?
Samla ndege na mbwa. Mimi napangwa nakutana na Yanga, sio Yanga au Singida. Mimi nipi Mlandege? Hawanipi Mlandege. Mimi naenda kukutana na Yanga au Singida.
Hawakupi Mlandege?
Piga hesabu yako vizuri bwana.
Wacha. Kwa hiyo Yanga au Singida fresh tu lakini.
Da, yani hao tena ndo wake kama nina kiu. Yani nina kiu. Yani kifupi nina kiu. Wacha tukutane waangalie mpira.
Lakini unakumbuka Yanga kwenye mechi ya ligi, japokuwa game ilikuwa ngumu, aliweza kushinda kwa mabao 3-2.
Lakini afu ulionaje magoli yenyewe? Wewe mwenyewe jiulize umeonaje yale magoli? Wametufunga tu, wametufunga au umechezeka mpira?
Ulichezeka mpira kwa hiyo.
Kwa hiyo angalia tu sasa dozi ile unafikiri
Kwa hiyo ukicheza sasa kwenye nusu finali ukicheza mpira afu usipate magoli, si ndo pale pale tunabakia?
wewe angalia bwana. Ile bala atakaye kumbana nalo wale. Sijokaja ukaomba hata siku moja. Mimi namwamini Kali, namwamini Dan, namwamini Gray. Yaani hivyo vitu wachezaji wangu wote nawaamini Wazamu. Kwanza wapendi mimi kusikia nasoneka soneka, akisikia ile kelele yangu tu, wao tayari matumbo yanaanza kunywea. Unajua jamaa huku juu nje huku shachafuka. Kusema la kweli wale wanakwenda kama matemino wale, sio matemineta wale. Yaani wale wakisikia tu ile sauti yangu wanajua tu huyu mtu huko nje kishachafuka. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa sasa hivi tusonge mbele, hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo utakuja kuona kana kutana na timu hizo mbili, utakuja kuona mwanamume anavyokuwa anavyosongomeka.
Kila la heri.
Asante.